Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs, ukiwa ni mchezo wa hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika robo finali. Lakini kwa upande mwingine bahati haikuwa kwa Simba Sports Club, lakini Simba wameweza kupambana na kuweka rekodi ya aina yake katika uwanja wa Mkapa kwa kucheza michezo 13 pasipo kupoteza. Kikosi cha Simba siku ya leo kilikuwa kinahitaji kushinda bao 4-0 ili kuweze kujihakikishia hatua ile ya kusonga mbele. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Tumeona wachezaji wa Simba wameweza kujituma. Kwa upande mwingine siku ya leo kama Chris Kope Mutshimba Mugalu angekuwa katika ubora ule ambao tumeweza kumwangalia mchezaji huyu, basi huenda Simba wangepata mabao mengi zaidi ya haya ambayo wameweza kuyapata. All and all, basi Simba siku ya leo magoli yao yamepatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa John Raphael Bocco baada ya kazi safi iliyofanywa na wachezaji wenzake. Lakini katika kipindi cha pili tuliweza kushuhudia timu ya soka ya Simba waliweza kujipatia bao la pili kupitia kwa Bocco baada ya kazi nzuri kufanywa na Luis Jose Miquissone. Lakini bao la tatu la Simba lilipatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Na siku ya leo tumeona kikosi cha Didier Gomes da Rosa kimeweza kupambana kuhakikisha kwamba kinapata bao 5, lakini bahati haikuwa kwao. Na sasa kikosi cha Kaizer Chief kimeweza kutinga hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kushinda mabao 4 katika mchezo wa awali kule jijini South Africa. Ukiachana issue hiyo basi tumeweza kukishuhudia kikosi cha Simba ambacho siku ya leo kimeweza kuanza. Basi kilikuwa ni kikosi ambacho kwa upande mwingine watu wengi walikizania kingefanya vizuri, na ndio hivyo kimefanya vizuri, kimeweza kupata mabao 3, lakini bahati haikuwa kwa Simba siku ya leo katika kikosi chao baada ya Joshua Onyango pamoja na Tadeo Lwanga kuumia mapema ama mwanzoni mwa mchezo, ambapo tulishuhudia kikosi cha Simba siku ya leo. Manula ndiye aliyekuwa golini, namba 2 Kapombe, namba 3 Hussein, 4 Onyango, 5 Hawa, 6 Lwanga, 7 Chama, 8 Mzamiru, 9 Bocco, 10 Mugalu, 11 Miquissone. Siku ya leo kocha ameweza kuanzisha double striker, yani mastriker wawili. Lakini kwa upande mwingine tulimshuhudia katika kipindi cha kwanza kocha Didier Gomes da Rosa aliweza kumtoa mchezaji Mzamiru Yassin na nafasi yake ikachukuliwa na Bernard Morrison, na kwa kweli Bernard Morrison ameweza kuingia na kubadilisha mchezo wa Simba Sports Club. Bila kusahau tuliweza kumshuhudia kocha wa Simba aliweza kumtoa Tadeo baada ya kuumia pamoja na Joash Onyango, na nafasi zao zikachukuliwa na Kennedy Juma, ambapo Kennedy Juma ameweza kucheza vizuri katika ubora mzuri. Bila kumsahau mchezaji Erasto Edward Nyoni naye aliweza kuingia kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga aliyeumia. Kama uliweza kuwa nasi sambamba siku ya leo, tuambie kwa upande wako unakipongeza kikosi cha Simba ukiwa mkoa gani? Asante, bye bye.